To justify myself. The kuma is already out. Anybody can spit on my face vile wanataka. I don't want people rubbing mavi zao kwa uso yangu. Kama umeshindwa na maisha, maisha yako ni pombe na kuchemsha kuma online. Get a life. Get a life. Huyo angekuja hapa ningemcharaza. Leo niko na mioto, ningetandika mtu. I've chosen peace. Hamtaki peace. I chose peace. Long time. Hamtaki peace.
We don't want peace, we want problem.
This is a confused element.
Violence on violence.
He ako all over business ya kila mtu. Nataka huyu mwanamke aniambie nilimfanyia nini. Hiyo ndio kwa maana niko hapa. Mleteni hapa. Sitoki. Bring her here.
Aletwe hapo. Asale, enda kwa Big Daddy, mlete hapa.
Kwa Big Daddy.
Bring her here. Sitoki hapa.
But Nyako, as much
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hata juzi nilikuwa kwa live yake anauliza watu, nilikuwa huko na Sudo. Nani sijamuaddress? Nani sijamuaddress? Oh, huyo wa Kinembe, mwambieni asiongelele Big Daddy, nitamuongelea mpaka nikufe. My agreement with Big Daddy was not to put my private part online. Na mungejua ile ugumu Big Daddy alipitia kabla nimwonyeshe hiyo kuma yangu, hamungeamini. Anyway, there is no need to justify myself. The kuma is already out. Anybody can spit on my face vile wanataka. I don't want people rubbing mavi zao kwa uso yangu. Kama umeshindwa na maisha, maisha yako ni pombe na kuchemsha kuma online. Get a life. Get a life. Huyo angekuja hapa ningemcharaza. Leo niko na mioto, ningetandika mtu. I've chosen peace. Hamtaki peace. I chose peace. Long time. Hamtaki peace.
We don't want peace, we want problem.
This is a confused element.
Violence on violence.
He ako all over business ya kila mtu. Nataka huyu mwanamke aniambie nilimfanyia nini. Hiyo ndio kwa maana niko hapa. Mleteni hapa. Sitoki. Bring her here.
Aletwe hapo. Asale, enda kwa Big Daddy, mlete hapa.
Kwa Big Daddy.
Bring her here. Sitoki hapa.
But Nyako, as much as we want violence, wewe unasema unataka peace.
TV anawasikiza.
Don't you think that you're giving her exactly what she wants?
It is enough, Nduta, right? It is enough. Do you know how many times this woman has addressed me? Na simjibu. Simjibu. I chose to ignore her. But saa hii imekuja anapanga vile ataniua saa 9 za usiku. Lazima TikTok mzima ijue ananitafutia nini na nilimkosea nini. 'Cause amesema hapa it is personal. It is nilimuibia bwana. Amesema it is personal. Nilimuibia bwana. What did I steal from her? And why is she sending people screenshot? Guys, nimesaidia watu wangapi kwa hii TikTok platform? Nimetumia watu wangapi gifts? I am level 36 going to 37. Why do people hold me ransom for what they sent to me? Kwani mimi nilikuwa nikirushia watu mawe? Why don't I hold everybody niliwatumianga gift ransom? Why me? Nilimtumia, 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 mimi nimechangia watu hapa hata 500,000 Kenya shillings instantly. And I never asked hiyo pesa ilifanya nini. Everybody ati Omena, Omena nilikutumia pesa, Omena umeparara, Omena, Omena. Why don't you guys let me be na omena yangu na sura yangu mbovu na kuparara kwangu? Why don't you just let me be? Na the 5% of people that believe in me, mniache now. I have 5% of TikTok that still love me and believe in me. Why don't you let me be?
Ah, guys, Nyako amesema she chose peace, hataki maneno. So mwachane naye. She chose peace, guys. Najua TikTok Kenya mnapenda drama. Sometimes you have to make a choice.
Wewe leta huyo rafiki yako atuambie nilimkosea nini.
Ako hapa anawasikiza.
Mlete, mpandishe hapa juu.
Oh. Sasa kama hataki kupanda, si akitaka atapanda.
Kwa nini ananiblock? Why is she blocking me? Ananiblock na account si yake. Ati pesa ya government. Sijui maskini. Umaskini ni kitu ya kutukania mtu. Umaskini. Unatukana mtu wewe ni maskini na bado wewe uko hai. Wewe usicheze na hii dunia. Even millionaires got broke. Some of them hanged themselves because they could not face the world, because they were so arrogant with their cheap coins. Kuja polepole mwanamke. Hii dunia kama bado uko hai, ujui utapitia wapi. Kuja polepole, usinichoshe. Mimi ni maskini, nimekubali. Don't rub it on my face. Am I the only one mwenye am I the only pauper on TikTok platform? You are the richest and you are rubbing shoulder with the poorest of the poorest. What are you doing here? Si ukakae kwa ofisi, uongee na wadosi wenzako takataka hii. Abro yanyi, pandisheni huyo mama hapa.
Sale, mwite, mwite.
Mdomo kama kisu. Mpandisheni hapa. Bado sijarudi kazini. I'm here.
Ngoja nimtafute kwa guest.
Leo niko confident. Sitaki ujinga. I don't want somebody taking my kindness for stupidity. I went to school. I have brains. Mimi ni maskini lakini niko na akili. Unafikiri mimi ni wewe nikifungua live niko na watu wawili na nimeweka matiti yote nje? Nobody wants nothing to do with you because you are useless. Na hizo tu pesa twako takataka hii. Mimi na hii umaskini wangu, I can hold a talk of even 10,000 viewers. Umbua hii. Ati anasema I'm waiting for her, I'm waiting for her. Afanye tu kitu hivi. Like she's a policeman in my life. She's policing my life or what? Ati I'm waiting for her. Akifanya tu kitu kidogo hivi. Mama amekuwa God. Yeye ndiye amebeba maisha yangu. Anatoka huko ile ninatoka. This woman has taken my silence for I don't know what. She can just walk on me anytime, any day, anyhow. Ni kama mimi sina mdomo. Yeye ndiye alipewa mdomo. The richest of the richest. Hebu fika level 50 kieleweke. Mimi Rozo alinipatia almost 10 million Kenya shillings. Na tangazangi, we ulipatiana 500 euro, 40,000 Kenya shillings inakuwasha mkundu and it is personal. What is personal? Hii time nimehama. Do you know how much money people gave me silently and they don't even shout about it?
Yeah.
500 euro ya last year 2024 August before I became homeless is the talk of town. Wewe ni mdosi wa mrengo gani? 500 euro.
Amesema alikutumia total 71,336 USD.
Like, did I ask her for it, Swale?
Ametuma screenshot.
Rozo gave me 10 million. Rozo alinipatia 10 million.
What?
Yeye alinipatia ngapi? Ati alinipatia, hebu rudia, alinipatia ngapi?
71,336 USD screenshot ndio yeye ametuma.
US dollars. Are you sick? Are you mad?
US dollar. Yaani akikutumia in total yani.
71,000 US dollars yuatoa wapi? Get serious.
Ni okay.
In total, yani total cents.
Swali wewe unasema vibaya $700.
$71,000 yuatoa wapi? Hiyo ni swali yangu.
71,000 hii hapa si ametuma guys.
Ebu kuja kwa big screen utuonyeshe.
$71,000.
Ehe.
Hii hapa.
Doesn't make sense. Ngoja ni kuexpand tuoneshe. Hebu tuoneshe.
Amesema total sent
75 what?
Mbona hatuoni jina ya Nyako hapo?
Atuonyeshe na
71,336.24 USD.
Atuoneshe jina.
WorldRemit ama na PayPal.
$71,000.
Imagine.
Hii hapa.
71.
70 Swale Wewe pia.
Yaani ile total
Uongo.
Ah, si mimi ndo amenitumia screenshot. Si hapa.
Sasa hiyo screenshot anaweza kapiga chochote akatuma hapo. Mbona hatuoni transaction ama hiyo
Oh.
Where is my name?
jina nini?
Where is my name on it? Alikuonyesha tu 500,000 500 euro on my name. Hebu alete na jina zangu.
Haya ni moto.
Do you know how much is $71,000?
Ako hapa na sudo zasikia.
That's a lot of money. Wa?
Ehe, mwambie alete akutumie screenshot na jina yangu.
Hiyo ni 9 million eh? Ama ni 10?
Hiyo ni pesa mingi sana. Hiyo ni 8 kama na
Nakwambia Rozo alinipatia 10 million cash. Rozo.
kuna pesa.
We? Pale na wadanganya wadanganyike.
Hey.
Mwambie
Pale kama
71,000.
aje hapa.
angekuwa na hiyo evidence angekuwa
Amesema it is personal.
Nimemwambia ako hapa anasikia everything.
amekutumia vile amekutumia na hiyo ya PayPal.
She's listening to
Amesema it is
Apande.
everything.
personal. Akuje hapa juu atuambie what is personal between me and her. What is personal? Nimechoka. Punish habari yako. Hata Punish alinitumia lion takataka yote, hajawahi kunifuata kwa inbox. Nyako nilikutumia. Eh? Nyako nilikutumia, nyako nilitu. How many people gifted me because of my talent on Kenyan TikTok? Watu wanakuja kuninyonga like I was never a gifter. Na by the way, kabla huu mwanamke atangaze alinitumia. Ako level ngapi kwa gifting? Mi niko 36 going to 37. Ako level ngapi? Sasa tupimane umaskini yetu imefika wapi? Umaskini yangu na yeye imefika wapi? Mi niko level 36. Yeye ako level ngapi? Na hizo vitu ana claim with $71,000 US dollars. Ako level ngapi? 'Cause
Hajafika 30 bado.
hajafika 30 na mimi nimeparara hapa niko level 36. Maia Tieno.
We?
Imagine niko level 36 na sipigangi kelele. Ati nilituma, huyu nilimtumia, huyu nilimtumia, huyu nilituma, oh nilituma. Level 36 going to level 37. Watu wako na hiyo level. We have spent 50,000 US dollars on TikTok platform. 50,000.
Huyu rafiki ni nani amepanda hapa? Moderator mtolee huyu sijui ni nani. Kapanda hapa.
Kwa filmu yeye. Ah, umeshukisha mtu mbaya nayo.
Ah, sijashukisha mtu. Huyu rafiki ndo nataka ashuke, ama sijui namtolea wapi. Disconnect.
Rafiki kwani si Roach? Roach
Ah, Roach namjua namfollow, huyu simfollow, huyu ni fake huyo. Nyako usiuzie uoga hapa. Usiuzie uoga.
No, Nani, Misty, it is so wrong to hold people ransom of the things you have given them.
That's true, yeah.
If me, Nyako, I was to go after people I have helped before, then I will be making a lot of noise on Kenyan TikTok. Nimesaidia thousands and thousands of Kenyans on this platform, and I don't even shout about it. Mungu atanirudishia. Mungu atanirudishia.
Kabisa. Ama urafiki alikuwa ni yeye. Huyo mtu ametuma hapa anajiita rafiki. Mi sijui ni nani.
Comment section nasema rafiki ni Roach.
Roach anakuwaga rafiki yangu, mbona aziniwa na mfollow ananifollow, huyu simfollow ama ni fake. Na Roach angefungua mic akaongea. Kama Roach can we request?
Hamna maswali, hao watu wote wako kwa guest, hamna maswali.
Tunangoja huyo nini akuje lakini sasa amekataa.
You know what?
Ngoja huyu wa
Hey, Nyako,
I live on government money, but I am busy.
$71,000.
I cannot stay on TikTok 24 hours, guys. Yeah, I have things to do.
Nyako,
Sitakaa hapa nikingojea mtu. Kisi Prince, sema habari yako.
Nyako, pokea salamu.
Salama.
So, tunafanya events lini tena?
Oh, mi nilisota Kisi Prince. Koma.
Ah, ukisema lakini jina yako bado inawika.
Yeah, my name is still up there. God will restore me, Kisi Prince. We met, eh? We met in, how is it called? In Kajiado, yeah?
Mhm.
Yeah, those days you were nursing Hundia Anabenta, I remember.
Huyu ni dog wale waelewi.
Hey, Nyako koma. Koma Nyako. Nyako koma.
Did you heal?
KP umejileta kwa kichinjio. Haya, twende nalo.
Chai inamgeukia Kisii Prince.
I koma mi
No, those are, I met him by the way kwa ground.
Okay.
Tulikuwa Kenya, we were in Kenya.
Hiyo kali.
Tulienda kunini kulaunch Nyako nini ile ilikuwa inaitwaje Nyako something.
Kisii Prince.
Rafiki.
Ngoja niweke picha kwani kesho.
Yes.
Rafiki ni mwanaume hawa.
Yeah, I'm a man.
Ah, kumbe si Roch, ni mfupi.
Sasa watu wanasema ati ni Roch, ni Roch. Okay.
A mouse, yeah, we were launching kuna shamba tulikuwa tuna launch a mouse.
KP hajai hili ni anabenda. Si walikuwa hapa jana wakivurugana, ulikuwa wapi?
Hawajawahi hajawahi heal.
Bado.
Wewe Nyox, Nyox koma. Mimi mkiongea Nyox.
Eh,
Nyox, please respect yourself, please. I beg you.
Oh, sorry.
I beg you.
Usinianze wewe, ongea na Nyako.
I beg you. I beg you, Nyox. I beg you.
Tumenigeuka tena.
Well, don't hurt people.
Did you see me here yesterday talking about nothing? Did you see me?
Hakupanda hata juu, alikuwa chini.
Ni uchokozi naye Misti nawe.
No, that was by the way.
Please respect yourself.
What I asked was just a by the way. It doesn't have to be a topic.
Nyox umeatimba bwana.
It was just a joke, a bad one.
Ilikuwa ni break time na joke nawe.
It was a bad one. Please.
Nyox ameondokea ingori Nyox.
Ebu, mi sitaki kukosana na kila mtu TikTok. Sina hiyo nini? Hiyo strength.
Wanataka kukurudisha kwa violence hao.
I don't want that. I'm not going back to violence.
Na hii TikTok Kenya Nyako venye napenda violence utaweza na hii
Don't.
Mimi alafu niko na sauti ya violence, naweza kukupeleka mtaratara.
violence utakanyaga.
Nyako hiyo joke yako kidogo
Sasa ndio hii TikTok Kenya
Nikusukume kwa nini?
iturambe.
Kwa mteremko uvunje meno huko. Na imagine I have chose peace. Mi naweza kupeleka mtu mnacheza na mimi. I've chosen peace, oh.
But Kenyans don't want peace, so they want violence.
I don't want peace. Kwanza leo. I want violence. Alafu Misti uzuri ako ninio 2 weeks hatuendi kazi, mtajua mjui.
Mi niko itwaje ile? Mi niko neutral, ni Switzerland. Mi naishi Swiss.
Iko Switzerland.
Hapa mkikuja hapa mnakuja Swiss ya? Tuko neutral. Na mambo ya kublokiana blokiana hapa sijui kuna sitaki. Ukiwa moderator wangu unakunja mkia.
Why would you come to someone's life and now block?
Una block mtu kwa live ya mtu.
Haja kutukana.
Exactly. Au my mods aki wanakublokiana blokiana MST. You have to
Haijai happen by then. Huyu ndo mimi, wewe ndo wa kwanza amefanya hiyo kitu.
Lakini simemtoa.
Nimemweka leo leo kwa sababu mimi napenda watu wakija hapa juu wakiwa wana mambo yao na wapatia moderator ndo yani usije ukaonewa na
Anyway, let me tell you the Inhalt. Inhalt ni English
Inhalt.
Yeah.
ama ni Deutsch?
Inhalt ni Deutsch, ni content, the content.
Yeah, in Dodge.
Yeah, okay, content. Let me tell you the content of the conversation of this lady.
Yeah.
Conversation yao ilikuwa ni wanategea Nyako. Nyako akikanyaga tu waya ya sitima hivi watanipeleka, lakini watanipeleka na mtaratara. And this time they want me dead. Wanatafuta adresi yangu na wanatafuta mahali ninafanya kazi. So why would somebody go extra miles kutafuta mahali unafanya kazi na adresi yako? Umemfanyia nini? Ni nini nimemfanyia huyu mwanamke? That is why nimesema wacha nikuje because this one looks bad on me. Mtu anatafuta adresi yangu na mali ninafanya kazi. Unajua hiyo ni livelihood, job na place of nini na shelter. If you don't have these two things, you are done. I almost ran mad not having my own place. Somebody want to take me back to where I'm coming from, really? And for what reason? Do you think you maisha yangu iko kwa mkono yako juu ulinitumia €500 on my birthday? Did I ask you for that money? Hmm? By the time birthday ya huu dem ilikuwa inafika, I wanted to gift her. Akaanza violence. Sijawahi mgift this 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 this. Tulimpangia birthday mimi na watu, those days Gugu bado was still alive. Akaanza matusi, akaanza matusi mpaka Chile Dundi aliniamsha, "Nyako, wake up, you are being addressed." I'm like, I'm being addressed by who? Nimefanya nini? Nakuja nasikia amenitusi, Amenitusi. This was the same same woman who was pressing, I take Big Daddy to court.
Yeah. Does it make sense?
Ni vile guys, I don't like using people's messages kwangu to pin them down. But I want this woman to leave me alone. I just want her to leave me alone. Hmm? Honey, Dankeschön. I am not special on this platform. I have fallen short of everything like everybody else. I am trying to build myself. Huwa mnaona nafunguanga kamera, mnaona vile kwangu inakaa. Hata sijui nitamaliza lini. Nitafikiria vile nitalipa rent. Mnaona vile hii nyumba ni kubwa. Hii nyumba sio cheap kama ile ingine. Ile ingine ningekaa bila kwenda kazi, serikali wangelipa. Hii lazima nijilipie because it is above pesa ya serikali. Hawatalipa, watakwambia the house is too expensive, we cannot pay it. So I have to whip my ass and go out there and look for money. Can't people just leave me alone and move on with their lives? What happened, happened. Hata mimi nilipeana hizo magift mnatutangazia and I don't even talk about them. If you made a mistake, these are things you cannot take back. Done is done. People go bankrupt, they build themselves again, and they don't blame the world for going bankrupt. It is your stupid decision that made you to go bankrupt. Kama wewe ni mjinga, unapeana pesa ovyo ovyo, what do you expect? You will end up broke. And you cannot use me as your sacrificial lamb all the time. Ukikuja live ni mimi. Watu wangapi wamekula pesa za huyu mwanamke hapa? Hata watu waliwatumia vinembe walikuja hapa wakasema mimi nilitumiwa na sikuomba. Eh? Why would she hold me ransom for what she sent me like I asked her for that? It is very wrong. Na tangu awache kunigift, nimekufa. Am I dead? Am I dead? I still have friends who can support me. And why is this woman so bitter? Eh? Why is she so bitter? It is personal. Personal nimemfanyia nini? It is personal. Or she's just looking for somebody to hold her neck na kufe nayo.
Mbona anakimbia?
Sale ampigie simu akuja hapa sasa kwa sababu hii maneno imekuwa ngumu.
Sasa ako hapa anasikia jamani. Si amesema ako hapa. Obvious atakuwa ako hapa anasikia. Mimi nataka mimi
Oh, Nyako, kwa hivyo iko na sudu hapa ya kusikia.
Na akifungua live ani address, tunakuja kufunga hiyo live because tumempatia chance akuje tuongee hapa kama watu wakubwa. Mimi history ya Helter Skelter, mtu anatukana mkundu sijui nini, mimi nilitoka hapo.
Lakini sasa akifungwa live,
I'm ready to have
lakini sasa akifungua live na amekublock huwezi muona.
Oh yes, I'm ready to have a conversation.
Congrats honey on your level up.
So akuje hapa tuongee. Akifungua live kunitusi, tutakuja kufunga hiyo live. I'm tired of people taking advantage of me all the time for no reason.
Wale ambao mnauliza ni nani, ni MIN WUOI anaadresiwa hapa.
Akona chance apande hapa anitusi vile anataka. Apande hapa akuje anitusi vile anataka. Nani atuambie ni nini hiyo? Amesema it is personal. I want her to come and explain what is personal between me and her. Because there is none, zero.
Hey, we. Hiyo ndio inaitwa good morning ya Kenya.
Sole, lakini hiyo $71,000 didn't make sense to me.
She didn't even send it.
$71,000.
Alafu nani?
Ni kama ni toto lenye ni kama ni toto la sendwe yenye
Nani?
Wale wewe unajua $71,000 ni nini ama wewe
ametumia.
Eti
unaongea tu?
Exactly. Alafu unaweza 1000
ndio hivyo nataka kusema,
Ndio hiyo mimi najua ni pesa mingi.
1000 one
Hiyo ni nafikiri ni toto lenye amesaidia nazo watu.
Pesa ya huyo mwanamke nikizi add zote hata hazifiki $3,000. I'm telling you for hazifiki.
Ni toto lenye ametumia watu zote.
Kama ametumia watu, is it my problem?
Amewasaidia yenye ametumia.
atume na jina juu yake, si eti andaa
Is it my problem? Kama alitumia watu inanihusu vipi? I was also not smart with my money, but I don't blame nobody for me being broke. Remember, hata mi nilikuanga na do.
$71,000.
I don't blame anybody. I have to work my ass off again and be where I want to be. I cannot keep on being bitter. Nilikupatia, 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 nilikupigia simu unipatie. Give us a break bana. Misti, naona uko level 37.
yeah.
Ushatumia pesa ngapi on TikTok platform?
Oh my goodness, hata sitaki kukumbuka, ni sitaki, sipendi ku nini. It's over $50,000.
Na itakuuma, si ndio? Sasa wacha nikuulize Misti, Misti, hao watu wote umewapatia gift, kuna yule utamkasirikia
Sitakagi hata kufikiria. Yeah. Yeah. Nimetoa kwa kupenda kwangu, nikipatia mtu imetoka.
when you get broke, utakimbia ukitafuta wale watu uliwapatia gift.
Nitapambana na hali yangu.
Bas, ambieni huyu mwanamke apambane na hali yake hivyo hivyo, awache kunikwamia kooni.
Mambo ni mengi, masaa ndo machache.
Sasa we msemaji wa MIN WUOI, siwe Swale ndo msemaji wake?
Mimi msema ananiambia like ameniambia sasa yeye haezi kuja.
Wewe ndio
Mimi nimlazimishe Miss mtu akuja agombane na mtu na hataki.
wewe ndio PA nawe.
Basi ache uongo.
No, ati sijakuja hapa kugombana Swale, sijakuja hapa kugombana na nimekuja hapa kumface akani block.
Hataki kuja hata tumekita kuingia. Hataki tumekita.
Kwa nini anani block if she's not guilty? I have nothing against this woman. I can swear. And if I go down on my knees to pray for this lady, haitakuwa poa. If I go down on my knees, I have faith. I believe in faith. I believe in God. I have nothing against this woman. Nataka niambie kwa nini ananikejeli all the time? Kwa nini ananitusi all the time?
Na kwa Bigi pia nasikia amekimbia huko, hayuko tena.
That was us.
Oh, wow. You guys met in person.
Yes. Those were the days when TikTok was TikTok. Hakukuanga na hii chuki. TikTok was beautiful these days.
Right?
So guys, mimi naomba nishuke. If at all MIN WUOI atakuja hapa, mpatieni maswali za watu wazima, awaambie ni nini ananitafutia.
Yeah, safi. Ukishuka tu atakuja. Sasa ile ulishuka atarudi.
Eh, wacha isikuwe ni matusi anakuja hapa kunitusi.
Haezi.
Nimesha accept mimi, me I am a pauper by the way, but before God I am not a pauper.
You are not
Kwa nini? Before men I am a pauper, but before God I'm not a pauper.
through that.
Akuje awaexplainie ni nini nilimfanya. Why is it personal? I have nothing against her. I have never crossed paths with her. Sijui ni kwa nini ananitafuta. Hizo vitu personal anasema ni mazingaombwe anaona. 'Cause me, God, I am a pauper but I have some brains. Wacheni nishuke.
Sawa Nyako, thanks for coming.
Huko. We,
Oi, good morning.
Hai, Swale muite huyo rafiki yako.
haya pie wanani MIN WUOI. Swale.
Wewe acheni niwasalimie kwanza. Good morning. Kwaje?
Good morning mama.
Morning.
Morning to you, Mrs.
Well, nakwambia tunalala na kina small
Kamu.
Good morning.
boys,
Tunalala na small boys, tunaamka na Nyako.
tunaamka na yako. Hi Ro.
Unaamka na big girl.
Hi, Mrs. Kamush.
Hi baby girl.
I missed your voice.
Hi.
Damn.
Koma.
TikTok is not for the weak.
Misty, what happened to you yesterday?
Mm?
Misty,
Ah, nilikuwa nimechoka bwana.
Hapo Misti, mambo ya kulalala tu kama makanga kila mahali.
Mi sijazoea kuhosti watu 8,000, mi sijazoea mambo haya.
Mwanamke kulala unafunga live.
Sasa chai imeendelea mpaka mi nikalala nikawacha na chai zenu.
all you almost.
Mi sijawahi kufanya mambo haya.
Unalala kama makanga, unafungua mdomo huku unalala tu kama soja.
Misti, nakwambia nimeangalia kwa nini, nimeangalia kwa mabloggers. Eh, jamani.
Eh.
Mmejaa huku kwa mabloggers mpaka mnashtua.
Nimepiga simu mpaka nikachoka.
Lakini ajabu ni kwamba mi niko hapa, chai zinakuja zenye. Mi sijaita mtu, yani chai wamezileta wenyewe hapa.
I'm telling you.
Si tulikuwa tuna chill na 911 Mrs. Kamush and Nyox. Ghafla bin vu.
Ilianza unajua kuna nini, kuna mpaka episode 11 nikaanza mpaka 1.
Small boys.
Tulianza vizuri kidogo kidogo.
Na huyu rafiki atuambie ni nani alikuwa anapanda hapa Nyako akiwa. Ulikuwa unataka nini rafiki?
It's a long weekend.
Ajielezee na wewe Nyako akiwa hapa juu ulikuwa unataka kuzungumza. Asema. Rafiki mzuri, ulikuwa unataka kusalimia Nyako ama ulikuwa unataka nini?
Habari zenu? Yes. Ah, mimi niko okay, nimefurahia kupanda hii life yenu.
Aha.
Si rahisi by the way, si rahisi. Mr. Akaniangusha pa.
Manake nilikuwa nashangaa mimi watu walikuwa wanapanda ni wale wana maswali nini. Sasa umepanda nikafikiri una jambo lako. Kupanda ukamute.
Okay, by the way, niliona Nyako alikuwa anaongea na hadi sikuwa najua wewe ndo host.
Mm.
Nilikuwa naona ni kama Nyako ndo host. Ni ngumu kupanda life ya Nyako by the way ni ngumu.
Ah,
Okay, nilikuwa najaribu like if nitapanda nikasikiza tu pia mimi nikakuwa katikati yenu.
yeah. Yeah, okay.
Unaona? Yeah, nafurahia kuwa katikati yenu by the way.
You're welcome. Karibu sana.
Thank you so much.
Na unakaa mkarimu, wacha ni kustalk.
Mi nakake.
Tena kama.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.